Alafu Mr. Speaker utanikubali tu niongee about Museveni.
Kuhusu babu.
Mimi ni kwanza Museveni kuhusu babu.
Anaongea mbaya.
Kidogo tu usiku manane. Nataka kumwambia Museveni hivi. Museveni last time masaa walikuwa na meeting. Alisema ati Babu Owino ndiye kuna amelink na maandamano watu wa Uganda wanafanyanga. Nataka kumwambia huyu jamaa hivi. Though usidanganye ati wa Kenya ama unadanganya Raila Amolo Odinga ati sasa unampenda juu ya kura moja. Raila Amolo Odinga hawezi ongea hata kwa roho yake. Anajua tu umpendi. Umpendi, lakini Diuta anataka kura yako, hawezi kujibu. Hawezi ongea mbaya. Mara ngapi Museveni ameongea mbaya juu ya Raila Amolo Odinga?
Six.
Tunajua saa hii ameanza na huyu kijana mdogo.
Hata wakati wa Kibaki
Ameanza kijana mdogo hapo. Hapa tu babu. Hata firstborn yake ameshinda babu na umri. Anakuja pale, mtu kama una speech mbele ya watu nyamaza. Sababu gani? Uganda kuna demokrasi. Hakuna.
badala hawana constitution.
Juu hata unapata kama huyu Museveni moja tu.
Hawana constitution.
Huyu Museveni moja tu. Vile alichukua hiyo kiti yake, alienda kwa msituni. Wakapigana ndiye akachukua. Saa hii huyu Museveni moja moja tu. Saa hii muda inasema Museveni poa. Mjaluo kumbuka Migingo. Askari za Museveni alikuwa anafanya Wajaluo aje? Wajaluo walikuwa wanakula samaki mbichi. Ukishikwa samaki mbichi unakula huko.
Na magambuti
Na 207 huyu Museveni moja tu ndiye akasupport watu wakauawa huko Kisumu. Na tunajua na tumechamaza tu. Na huyu Museveni anaongea mbaya. Ukiangalia wa UG, wasichana wa UG wanafanya kazi ya maid hapo, Embakasi mahali babu anachunga.
mpaka kuuza bosa
Na hiyo maids wanafanya na babu ndiye MP ya hiyo area. Na wamechukua hizo kazi zote wa wengine wanaweza fanya. If not, hata babu aseme hao mabesi watoke hapo rudi Uganda.
waende.
Juu hata wametuletea population sana na hata hiyo babu ndiye security.
Because he's the president of university East Africa.
Ya mwisho niongee about Ruto in Nyanza. Nimesikia wengine wanasema ati Ruto, sababu gani watu wa Nyanza wali welcome Ruto? Let me tell you one thing. Hata ukisoma Biblia, and usome story about Sarah. Sarah alifanya tu vile Wajaluo walifanya. Umejua sisi tuko na culture yetu. Hata kama unachukia mtu kwa moyo yako.
Hata kama umezaliwa, hata kama umezaliwa,
Unasikia? Hata kama una kidogo tu usiku. Hata kama unachukia mtu kwa moyo yako, lakini jifanya. Unaona? Jifanya. Ruto alipewa mpaka samaki. Uliona? Samaki hata Gachagua aliona akastuka.
hata Kibaki alipewa, hata Kibaki alipewa.
Gachagua aliona kidogo. Gachagua aliona akastuka. Sababu gani? Sisi hatunanga mambo ya unasema mara oh, mara Jaluo ni mbaya, mara Jaluo wamefanya nini. Walienda mpaka huko Mabeimali unasema, walienda Migori, lakini usiseme akifika pale tutampea kura. Usione akiingia pale tutampea kura. Na nataka kumwambia Ruto, hakuna kabila kudanganya ni ngumu kama Jaluo. Pale akienda vile anasema ati ametenga 300 million, tutamwambia tu hapa Ruto hakufanya. Sisi hatujui kuvumilia na mtu afanyi kazi.
Hapana,
Na ni ukweli namwambia tu. Jaluo atamwambia ufanyi kazi. Hata namwambia hata na hiyo samaki akikata apee Gachagua. Gachagua apee kichwa, aache mambo ya ukabila. Akipewa kichwa mambo ya ukabila Gachagua ataacha nayo.
Gachagua yuko na vila
Na wa vijana wamesema ati saa hii tuache ukabila. Mimi nikikuja kwa kazi alafu niache nayo dakika moja tumalize. Hiyo kazi tumeomba hapa. Na we have right kuomba kazi. Na bado nitasema watu wa Jacaranda wanataka kazi. Ukwe mtu wa UDA uko nafasi kuja hapo uze sera zako. Saa hii watu wa Jacaranda, most of us, wengine wako na leader, wengine hatuna. Raila ameenda. We are vacant. Babu peke yake ndiye tuko nayo. Mimi mahali babu atasema niweke kura yangu naweka. Juu yeye ndiye mtu naona. Hakuna mtu naona Luoland, naona nani?
ni babu, ni babu, ni babu kona mbele.
Babu ndiye atasimama na sisi. Wengine wanasema kidogo.
Mbona wewe na babu?
Wengine wanasema tumuombe kazi.
Babu tialala. Ni babu.
Vile anasema ni Babu.
Ni Babu Owino.
Aseme nini? Kidogo kidogo usiku.
Babu Riaba. Kuna wale wamejificha.
Kidogo bwana. Nasema hivi, sisi kama mimi, si wewe na wengine bwana, hapa tunasema ni Babu.
Owino.
Babu ndiye atakuwa opposition leader, na mimi siwezi enda juu, watu wanaenda hadi yeye.
Na Kipin na Kipin na nana.
Kama hutaki uende juu saa hii, for example, wewe nyamaza kidogo bwana, huyu nataka sijawa ndio nataka kuongea usiku.
Na ni Babu Owino. Yes. Wacha ni hand over.
Nitoe nini?
Hai.
Mimi sitakage nini kwa nini?
Sawa, nimesikia.
Naenda tu na huyu.
Wewe tulia.
Bana.
Bora kwa mtu yote kwa mtu yote mwenye anataka kuongea pia hiyo mada ya mambo ya kazi pia unaweza ongezea.
Nakuweka kofi, unajua hizo ignorance. Ah, leo nani? Nani ana nini? Sasa tunafunga mapema.
Ni yule alafu.
Ah, huyu ndo anafunga.
Nani?
Sisi tunaenda nyumbani.
Haya, asante sana Mr. Speaker.
Sawa.
Almost Jakababa 1 hour. Mimi nitaongea mambo ya William Samoei Ruto in Luo Nyanza. Oh, ningependa kuambia Ruto, hapa Kenya tuko kabila wengi, lakini kuna mtu huwezi danganya. Danganya kabila zote, lakini huwezi danganya Jaluo. Tenga kila mahali, lakini in Luo Nyanza usikuje kutenga.
Afanye.
Tenga kila mahali, lakini Luo Nyanza usijaribu kuja kutenga. Si umesema utapeana? Wewe umesema na mdomo yako utapeana. Jaribu kukosa kupeana. Barabara yenye ulikuja nayo hiyo hiyo tu ndio tutakurudisha nayo. Nimejua, nimeona leo umepewa samaki. Lakini ukikula hiyo samaki, chunga. Ruto chunga. Samaki ni yetu. Ruto, samaki ni yetu. Na jua tukupe samaki futi 8. Samaki futi 8 upewe. Iende bure, iende bure. Iende bure. So William Samoei Ruto ni mjanja. Kuna venye Ruto anapiga mahesabu zake. Anajua akienda Luo Nyanza anafanya. Akienda Mount Kenya anatenga. So tumekubali. Ruto, ukienda Mount Kenya enda utenge. Anga wuoka anga chwade ngani nguo mera. Watu.